Na andiko ambalo linatuongoza mafundisho yetu ni kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 3 ule mstari wa 11. Sema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo yao. Ila kwa jinsi mwanadamu asivyoweza kuivumbua kazi ya Mungu anayoifanya tangu mwanzo hata mwisho. Mungu anafanya mambo makubwa sana katika maisha yetu, lakini wachache sana ambao huwa tunabahatika kujua anafanya nini. Bwana Yesu atusaidie. Leo tunaingia kipindi kirefu kuanzia leo, na leo nitakwenda kuweka msingi tu wa kipindi hiki. Ni kipindi kinachoitwa kipindi cha uongozi wa sheria. Ni kipindi cha sheria ambacho kimekaliliwa kuanzia mwaka 1500 kabla ya kuzaliwa kwa Kristo mpaka ule mwaka wa 70 baada ya kuzaliwa kwa Kristo. Amina. Kwa ni kipindi naweza nikasema ndio kirefu kuliko vipindi vingine vyote. Na kipindi hiki tunakiona kutoka sura ile ya 18 ule mstari wa 27 mpaka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza ule mstari wa 26. Kutoka sura ya 18 ndio tutakuwa tukipitia sasa vitabu hivyo na kuiangalia matukio yaliyomo humo ndani, na leo nakwenda tu kufanya msingi wake, kisha baada ya hapo tutaanza kuangalia Kutoka sura ya 18 ule mstari wa 27 mpaka Matendo 1:26. Na leo tutakwenda kuangalia tu chanzo cha hiki kipindi, chanzo chake ni nini. Leo tutakwenda kuangalia tu msingi wa jambo hili kwa kuangalia chanzo chake ni nini. Kwa mambo yote tutakayojifunza siku ya leo yatakuwa yamejikita kwenye eneo hili. Amina. Na sehemu ya kwanza nataka tuangalie nini maana ya sheria. Tumesema ni kipindi cha uongozi wa sheria. Sasa nini maana ya sheria? Nataka tuanzie hapo ili kujifunza sasa kwamba ni kipindi cha sheria, lakini hiyo sheria maana yake nini? Kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili sanifu, kanuni za sheria tunasema kanuni zinazotungwa na chombo chenye mamlaka ili kusimamia taratibu za nchi husika, anayekwenda kinyume nazo hupewa adhabu. Hiyo ni kwa mujibu wa Kiswahili sanifu kisema sheria maana yake nini. Sasa sheria mara nyingi kwenye nchi yetu zinatungwa na bunge, lakini ukienda kwenye nchi nyingine sheria hazitungwi na bunge kama ilivyo kwetu. Kwa hiyo inategemeana na nchi hiyo na utaratibu na uongozi wake. Lakini sheria kwa mujibu wa chombo chenye mamlaka katika nchi yetu ya Tanzania ni bunge, ndio linatunga sheria, lakini pia na sheria hizo zina kazi ya kusimamia taratibu husika. Maana yake mtu yeyote ambaye atakwenda kinyume cha sheria, maana yake anachukuliwa adhabu na anahukumiwa wapi? Mahakama ndiyo inayetoa adhabu. Na sheria sasa kwa mujibu wa Biblia au Torati kibiblia, tunasema ni amri zilizotolewa na Mungu kupitia kwa Musa kwenda kwa watu wake kule Sinai, ambazo zilipaswa kufuata kama kanuni na mwongozo wa maisha. Kwamba tunaposema kibiblia sasa sheria ni nini? Sheria au kwa neno lingine inaitwa Torati. Sasa Torati maana yake nini? Kibiblia tunasema ni amri zilizotolewa na Mungu, ni amri ambazo zimetolewa na Mungu lakini kupitia kwa Musa. Ndio maana inaitwa Mosaic Law, maana yake sheria za Musa. Kupitia kwa Musa kwa watu wake zilitolewa wapi? Kule chini ya mlima Sinai, ambazo zilipaswa kufuata kama kanuni na mwongozo wa maisha. Unaweza ukasoma kile kitabu cha Kutoka sura ya 19, unaona sheria, ndipo tunaanza pale na mpaka ukafika ile sura 20 mpaka 32, basi zote zinazungumzia habari ya sheria. Kutoka sura ya 19 mpaka 32. Tuangalie kitu kingine, muda husika wa kipindi hiki cha sheria.
Je, muda husika kipindi cha sheria ni muda upi? Muda upi? Kwa maelezo mafupi, kipindi hiki kinaanza tangu wakati Mungu alipokutana na kuongea na watu wake chini ya mlima Sinai. Yaani ndio mwanzo wa kipindi cha sheria. Sawa sawa. Kipindi hiki kinaanzia pale ambako Mungu alipokutana na watu wake, kutana na Musa, akutana na watu wake na akaongea pale katika mlima Sinai, na mazungumzo yalipoendelea ndipo sheria zilipotolewa sasa, na watu hawa wakapaswa kuzifuata. Na kuanzia hapo Agano la Kale lote mpaka Agano Jipya, sehemu kubwa kwenye ile sehemu ya kwanza, basi sheria ilikuwa ni kipindi cha sheria. Lakini kipindi hiki pia, kipindi hichi pia tunasema ni kipindi chote kilichosalia cha maisha ya Musa. Mtakumbuka tulijifunza habari za Musa kutoka pale alipozaliwa mpaka pale ule mstari, ile sura ya 18 ya habari ya maisha ya Musa, jinsi alivyozaliwa na mambo gani ambayo aliyafanya alipoenda kwa Yethro, na baadaye Mungu akamwita akawa na wito mkubwa. Sasa kipindi cha sheria sasa chote kilichosalia cha maisha ya Musa, maana yake alipaswa kuandika na kuhakikisha sheria hii inatekelezwa. Amina pendwa. Kwa hiyo ina maana Musa alikuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha sheria hii inatekelezwa kwa namna yote ile, kwa kutumia njia yote ile. Alikuwa na kazi ya kuhakikisha sheria inatekelezwa. Ukisoma kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 27 ule mstari wa 8, lakini pia ukasoma sura ya 31 ule mstari wa 9. Kwa mfano ukisoma 31:9 inasema Musa akaiandika Torati hii, maanake akaiandika sheria hiyo. Amina wapendwa. Akaiandika Torati hii, akawapa makuhani wana wa Lawi waliolichukua sanduku la agano la Bwana na wazee wote wa Israeli. Na unaposoma Kumbukumbu la Torati sura hizi ndio unakaribia mwisho wa maisha ya Musa. Amina penda. Ina maana mwisho wa maisha ya Musa aliendelea na alifanya kazi kubwa kuhakikisha watu hao wanashika ile sheria na wanaifuata zile sheria kwa mujibu ambavyo kama ambavyo Mungu alivyomwelekeza. Lakini pia kipindi cha sheria hiki pia kinahusu kipindi chote cha maisha ya Yoshua. Yoshua akiwa kiongozi baada ya Musa, kile kipindi chote cha maisha yake nacho kilikuwa ni kipindi cha sheria. Kipindi hiki cha Yoshua, ukisoma kuanzia Yoshua 1:8, Mungu anamwagiza Yoshua akimwambia kitabu hiki cha Torati, maana yake kitabu hiki cha sheria, sawa sawa, kwamba kisiondoke wapi? Kinywani mwako. Kwa tunaona moja kati ya maagizo ya kwanza ambayo Mungu anampa Yoshua ni juu ya habari ya sheria. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kwa hiyo Mungu anamwagiza, anapaswa, anaambia tena, anatakiwa atafakari. Kwa sawa sawa, mchana na usiku anapewa masharti. Lakini ukienda sura ile ya 8 unakuta Joshua jinsi gani ambavyo anatumia nafasi yake ya kuitekeleza ile sheria kwa kuwasomea, kwa kufungua na kuwasomea, na mpaka 27 bado Joshua unasema ya kwamba Yoshua akayaandika maneno haya katika kitabu cha Torati ya Mungu. Kisha akatoa jiwe kubwa akalisimamisha huko chini ya ule mwaloni uliokuwa karibu patakatifu kwa Bwana. 27. Yoshua akawaambia watu wote, tazama jiwe hili litakuwa shahidi juu yenu, kwa maana limesikia maneno yote ya Bwana aliyetuambia, basi litakuwa shahidi juu yenu, msije mkamkana Mungu wenu. Kwa tunaona Yoshua anajaribu kuwasisitiza na anasema hili jiwe lililoandikwa litakuwa shahidi ya kwamba haya niliyoyaongea na nimeyaongea kwenu. Tuko sawa sawa? Maanake nimetekeleza kama nilivyoagizwa katika Yoshua sura ya kwanza ule mstari wa 8. Sawa sawa.
Kwa hiyo nimetekeleza. Kwa hiyo hapa Yoshua anamaliza maisha yake, na sura ya 24 ndio Yoshua anapokuwa anamaliza uhai wake, kama vile ambavyo Musa alipoondoka, lakini Yoshua anaondoka akihakikisha kipindi cha sheria kikifuatwa. Amina. Kutoka hapo kiliingia kipindi cha waamuzi. Baada ya sheria, baada ya pale kinaingia kipindi cha waamuzi. Kipindi cha waamuzi pia tunaona matokeo ya kufuata sheria au kuto kufuata sheria. Kwa nini? Ni kwamba hawa wana wa Israeli walipofuata sheria walishinda vita, walikaa kwa amani. Lakini walipoacha kuifuata sheria ya Bwana walishindwa vita, walipigwa, wakarudi kwenye hali ya kukandamizwa. Sawa sawa. Kwa hiyo unaweza kuona bado inatufundisha jinsi gani ambavyo Mungu alivyoelekeza habari ya sheria na umuhimu wa sheria katika wakati wa sheria. Alafu kipindi kingine cha sheria, kumbuka hapa naangalia ule muda husika kipindi hiki sasa, japokuwa tutakuja kupitia kwa undani hapa na kueleza juu juu, lakini tutakuja kupitia kipindi cha wafalme na manabii wa Israeli. Tunaona pia nacho nikilipaswa kuwa kipindi cha sheria, na tunaona wafalme waliofuata sheria ya Bwana walifanikiwa, sawa sawa, na wafalme ambao walikwenda kinyume cha sheria ya Bwana hawakufanikiwa. Kwa hiyo ukisoma mfano Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 17 ule mstari wa 9, Mfalme Yehoshafati jinsi gani ambavyo alivyofanikiwa juu ya vita kwa maadui zake kwa sababu ya kuifuata sheria. Sawa sawa. Sasa ukisoma Nyakati wa Pili 17:9 inasema hivi, wanasema angalia sasa mkakati wa Yehoshafati. Anasema wakafundisha katika Yuda wenye kitabu cha Torati ya Bwana, wakazunguka katika miji yote ya Yuda, wakafundisha kati ya watu. Sasa hiki kilichofanyika, matokeo yake tunaona chini kuna ushindi juu ya vita kubwa iliyokuwa tishio kwa watu. Sawa sawa. Unaona, kupitia katika neno au kupitia katika sheria ya Bwana upo ushindi katika vita. Na nataka nikwambie mpendwa uliopo mahali hapa, ukisimama katika neno utamuona Bwana katika nyumba yako. Ukisimama katika neno utamuona Bwana katika kazi yako. Utamuona Bwana katika maeneo yote unayoenda. Yehoshafati katika kipindi kigumu cha majeshi yaliyokuwa ni hatarishi kwake, lakini alishinda vita na Bwana alituma walinzi yao. Ni kwa sababu walisimama katika sheria ya Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, shika sheria ya Bwana. Sasa kinaenda pia kipindi kinachofuatia baada ya kipindi cha wafalme na manabii ni kipindi kinachoitwa kipindi chote cha kuzaliwa kwa Yesu Kristo hadi kusulubiwa kwake, hadi kufufuka kwake. Kwa tunaona hiki kipindi Yesu anapozaliwa bado ulikuwa ni wakati wa sheria. Yesu alizaliwa katika kipindi cha sheria. Na ndio maana iliwapa shida walikuwa wanasimamia Torati. Wakaona kama Yesu anakwenda kuitimiliza Torati. Tuko sawa sawa? Maanake amekuja kuitimiza sheria ili sheria ipate kutekelezeka. Mungu awabariki wale mliokuwepo kwenye darasa la wanafunzi mahali hapa, kitu hiki kimezungumzwa siku ya leo. Kwa hiyo Yesu alikuja kuikamilisha, kuifanya sheria ipate kutekelezeka zaidi au kukazia sheria zaidi. Ukisikia ukiona mahali pengine nasema imeandikwa msizini, lakini nasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye, manake ameikazia ile nini? Sheria. Sawa sawa. Kwa unaona Yesu alizaliwa wakati wa kipindi cha sheria. Mwisho tunaona hadi wanafunzi walipokusanyika kusubiri ahadi ya Roho Mtakatifu, bado ilikuwa ni kipindi cha nini? Cha sheria. Na hiyo kitabu cha Matendo Sura ya kwanza ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 26. Hapo ndio mwisho wa kipindi cha sheria. Hapo nimekuletea muhtasari wa kipindi cha sheria kikoje. Tutakapokuwa tukiizama sasa, sitamwacha mtu bila shaka. Amina. Utakuwa umeshapata ufahamu kipindi hiki kinahusika kipindi gani. Hebu twende mbele zaidi, tuangalie sababu za Mungu kutoa hiyo sheria. Je, kwa nini Mungu alitoa hiyo sheria? Kwa nini Mungu aliruhusu hiyo sheria iwepo au hiyo torati iwepo? Kwa nini Mungu aliruhusu? Niliwaambia wale watu asubuhi, kila ambacho kinafanywa na Mungu kinafanywa kwa makusudi. Sawa sawa. Mungu hafanyi vitu kwa kushtukiza, wala Mungu hafanyi vitu pasipo kujua anafanya nini. Kwa hiyo Mungu ana sababu. Sasa ziko sababu kuu, makundi makuu mawili ya sababu. Kuna sehemu ya kwanza tunasema sababu kuu. Sababu kuu iliyomfanya Mungu kutoa sheria kwa wana wa Israeli ni nini? Sababu kuu ni hii hapa. Tumesema kutimiza agano alilolifanya na mababa wa imani la kuendeleza kizazi kitakatifu kitakacholibeba jina lake. Amina wapendwa. Utakumbuka Mungu alipomuumba mwanadamu, alitaka mwanadamu alibebe jina lake, likashindikana. Tuko sawa sawa? Akaja akawaangamiza. Wakati wa Nuhu akaanzisha kizazi tena, lakini bado kizazi haikwenda sawa sawa. Akaja akaanzisha utaratibu mwingine kupitia kwa baba Ibrahimu. Ndio hawa wanaitwa mababa wa nini? Wa imani. Sawa sawa. Lengo halisi la mababa wa imani ili Mungu aendeleze kizazi kitakatifu kitakacholibeba jina lake. Mpaka sasa huo ndio mpango wa Mungu katika maisha yako. Mungu anakutaka wewe uwe kizazi kitakatifu kinachoweza kulibeba jina lake katikati ya mataifa. Huo ndio mpango wa Mungu. Na huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu wakati ule kwa ajili ya kipindi cha sheria. Sasa ukisoma sura ya 19, kumbuka kwamba hii sura ya 19 ndio sura ambayo tunaanzia kipindi cha sheria. Sasa Mungu anamueleza Musa kwa awaambie wana wa Israeli, maana sheria zitakazokuja maana yake ni nini na Mungu anataka wafanye nini. Sawa sawa. Kutoka 19 ule mstari wa 6, Mungu anasema hivi: nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Kwa hiyo Mungu anamwagiza Musa aende akawaambie wana wa Israeli kwamba mpango wake yeye ni kuwa na ufalme wa makuhani, lakini pia kuwa na taifa takatifu. Sawa sawa. Taifa litakalobeba jina lake. Kumbuka maneno haya pia Petro anayarudia. Tuko sawa sawa? Anasema sisi ni uzao nini? Vile vile ni kama anakirudia kitu kile kile, maana yake kimehama kutoka kule kimekuja sisi. Mwambie jirani yako, wewe ni uzao mteule. Wewe ni uzao wa kifalme. Wewe ni uzao wa kikuhani. Wewe ni taifa takatifu. Kwa mpango wa Mungu ni kuwa na taifa takatifu. Sawa sawa. Na aliweka sheria ili lipatikane taifa takatifu, ili wakifuata sheria hawatatoka nje, watatembea katika utakatifu, watatembea kwa namna ambavyo Mungu anataka watembee. Hiyo ndio sababu kuu. Sasa tuangalie sababu zingine. Ziko sababu zingine kama nne hivi. Sababu ya kwanza katika sababu zingine ni hii hapa, kwamba sheria zilikusudiwa kuwaongoza Israeli kwenye kuishi maisha matakatifu kwa vitendo. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo Mungu alitoa sheria kwa wana wa Israeli ili sheria hizo ziwaongoze wanapotaka kuishi maisha matakatifu, sheria ziwaongoze kwenye utakatifu, kwenye maisha matakatifu. Sawa sawa.
Kwenye maisha matakatifu. Ukasoma sura 20 ule mstari wa 5 kwa wakati wako, ukasoma mwandishi wa Zaburi pia anaandika kwenye Zaburi sura ile ya kwanza ule mstari wa 2 mpaka ule mstari wa 3. Sawa sawa. Ukisoma ule mstari mpaka ule mstari wa 3, anasema ukisoma anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio nini? Wasio haki. Lakini pale chini anasema na sheria yake yeye huitafakari. Maana yake anatembea katika sheria. Tuko sawa sawa? Hiyo sheria na neno analitafakari muda wote. Anapotafakari maana yake ataishi maisha matakatifu. Lakini jambo la pili, sheria zilikusudiwa kuwaongoza Israeli katika kumjua na kumheshimu Mungu wao. Kwamba sheria aliziweka Mungu ili kuwasaidia kuwaongoza Waisraeli. Kumbuka watu hawa wametoka Misri kwenye miungu mbalimbali. Sawa sawa? Kuna miungu ya Wamisri ilikuwa ikiwakiabudu kule, na sasa Mungu anawatengenezea sheria, zile sheria ziwasaidie kumjua Mungu. Ndio maana anapoanza kwenye sura ile 20 ule mstari wa 2 mpaka ule mstari wa 3, anataka wamjue kwamba yeye ni Mungu peke yake, tena ni Mungu mwenye wivu, na wanapaswa wamwabudu yeye peke yake. Sawa sawa. Kwa hiyo anataka wana wa Israeli wamjue Mungu wa kweli. Kwa ile sheria wanataka wamjue Mungu wa kweli. Unaposoma kwenye Isaya sura ile ya kwanza ule mstari wa 3, unaona Mungu anasema ya kwamba wana wa Israeli hawamjui Bwana wao. Sawa sawa. Maana yake kwamba lengo halisi la Mungu aliweka sheria ili watu wamjue Mungu wao. Na ndivyo ilivyo, Bwana ameliweka neno lake ili kupitia katika neno tumjue Mungu wa kweli. Unaposoma neno la Mungu utamjua Mungu wako. Unaposoma neno la Mungu utatofautisha miungu mingine na Mungu huyu unayemwabudu. Lakini kama hautasoma, kama hautakuwa msomaji wa neno, kama hautakuwa mwenye kufuata neno, maana yake ni rahisi kupotoshwa. Na ndio maana kanisa la sasa rahisi watu wanapotoshwa. Usipotoshwe kwenye miujiza, usipotoshwe kwa namna yoyote, mjue Bwana Mungu wako. Mwambie jirani yako, mjue Bwana Mungu wako. Mwambie mjue Bwana Mungu wako. Kwa sheria imewekwa ili umjue Mungu. Na ndio maana aliweka kule ili wale wamjue Mungu. Tuko sawa sawa? Lakini si sheria zilikusudiwa kuwasaidia kukuza mahusiano baina yao. Kumbuka hawa watu walikuwa ni wengi. Halo? Yaani kumbuka, hebu nikuulize swali. Hivi unafikiri, nikupe tu shida, nikupe tu jambo dogo tu jaribu kulifikiria. Hivi unadhani kusingekuwa na sheria katika nchi yetu, alafu kusingekuwa na polisi katika nchi yetu, kingetokea nini? Kingetokea nini? Si ilikuwa watu wanauana nje nje tu, hamna, yani ndivyo ilivyo. Kwa sheria huwa zinawekwa kwa kusudi la kusaidia kukuza mahusiano. Sawa sawa. Kwa hiyo sheria ziko pale ili kukuza mahusiano. Tukilishika neno la Mungu tunakuza mahusiano, tunajenga mwili wa Kristo, tunashikamana pamoja, tunatembea pamoja kwa sababu ya sheria ya Bwana, kwa sababu ya neno la Bwana. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Unaposoma mfano Kutoka 20:12 mpaka 17 inaeleza juu habari ya mahusiano. Ukisoma mpaka pale chini, usiue, usitamani mke wa jirani yako, maana mambo yote yale ukiyafanya, maana yake lazima mtakorofishana. Hivi ngoja nikwambie, hivi ukitamani mke wa jirani yako, mtakuwa na urafiki wa jirani yako tena? Haiwezekani, si ndio? Kwa hiyo maana yake sheria ziko pale ili kujenga mahusiano watu wenyewe kwa wenyewe. Tukilifuata sheria ya Bwana hatutakuwa na shida ya kuweza hata kanisa uendeshaji unakuwa usumbui. Jambo la mwisho la nne na la mwisho, Sheria zilikusudiwa kuwafanya wana wa Israeli kustawi kiroho, kimwili na kiuchumi. Kwa tunaona hizi sheria Mungu alizitoa kwa ajili ya kuwawezesha hawa wana wa Israeli waweze kustawi, wawe bora, wawe bora kimwili, afya zao ziwe bora, kiroho chao kiwe bora, kiuchumi chao kiwe bora. Ndio maana anaweka mpaka sheria ya kufanya kazi. Siku 7 mtu afanye kazi kwa bidii, siku 6 afanye kazi kwa bidii, siku ya 7 apumzike. Tuko sawa sawa? Maana yake hizo ni sheria ambazo zinaweka utaratibu wa watu wafanye kazi. Mpaka mahali pengine anasema asiyefanya kazi na asifanye nini? Asile. Maana yake mtu akifanya kazi kwa bidii atakuwa vizuri kiuchumi. Tuko sawa sawa? Kwa sheria ziliwekwa pale ili watu waweze kustawi. Na ndicho anachomwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari usiku na mchana yaliyoandikwa humo. Pale chini anasema ndipo utakapostawi, ndipo utakapofanikiwa.
Amina.
Tuko sawa sawa? Kwa mafanikio yetu, baraka zetu zinatokana na kwenye neno la Mungu. Tuko sawa sawa, eh? Bwana Yesu atusaidie. Haya, twende tuangalie kitu kingine. Bado tuko kwenye chanzo. Tumesema leo tunazungumza tuna chanzo tu. Napokuja nyingine utakuwa sasa unaelewa. Namba D, mgawanyo wa sheria ya amri 10. Hizi sheria zipo katika migawanyo mikuu mitatu. Sheria zipo katika migawanyo mikuu mitatu. Ziko katika migawanyo mikuu mitatu. Sheria za kwanza inaitwa sheria za maadili mema. Tutakuja kuangalia kwa baadaye. Inaitwa sheria za maadili mema. Ukisoma sura ya 20 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 17 unakuta habari ya sheria za maadili mema, sheria zinazohusu masuala ukimwabudu, ukimpenda Mungu wako ukamwabudu, pia mahusiano mazuri, unakuwa na maadili mema. Nimesema zikishughulika na amri za 10 kwa ajili ya maisha matakatifu. Sawa sawa. Kwa ni sheria zinazohusisha watu kuishi maisha matakatifu, kuwa na maadili mema, sura 20 1 mpaka 17. Kundi la pili ni sheria ya mambo ya jamii. Sheria ya mambo ya jamii. Ukisoma sura ya 21 ule mstari wa kwanza mpaka sura ya 23 ule mstari wa 33 unazungumza habari ya sheria ya mambo ya jamii zikishughulika na mahusiano mema katika jamii ya wana wa Israeli. Tuko sawa sawa? Jamii ya wana wa Israeli. Ukisoma sura ya 20 inagusa juu habari ya mahusiano ya jamii, lakini unapoenda kwenye sura ya 21 mpaka sura ya 23 inazama kwa undani zaidi. Sawa sawa, kwamba namna gani mahusiano kati ya jamaa na waaminio kadha wa kadha. Tukienda kwenye kundi la tatu, inaitwa sheria ya taratibu za ibada. Sheria za taratibu za ibada hizi tunaziona kwenye sura ya 24 ule mstari wa 12 mpaka sura ya 31 ule mstari wa 18. Tunaona sheria ya taratibu za ibada, kwamba hapa sasa Mungu anatoa taratibu, anasema ikishughulika na muundo na taratibu za Waisraeli za kumwabudu Mungu, ikiwa ni pamoja na mfumo wa utoaji wa sadaka au dhabihu. Sawa sawa. Kwa tunaona hizi ni sheria ambazo zinashughulika na swala zima za taratibu. Ukitaka ujifunze namna gani ya kumwabudu Mungu, soma kuanzia Kutoka 24 mpaka ule Kutoka 31 ule mstari wa 18, unajua habari ya kumfanyia Mungu ibada pamoja na kumtolea Mungu sadaka na matoleo na nini, vyote vipo. Hizo ndio makundi makuu matatu ya sheria. Muda unanikikatikia. Tukaangalie mambo ya kujifunza kupitia chanzo cha kipindi cha sheria. Tunajifunza nini kupitia hapa kwenye chanzo hiki leo hapo, maana leo tumeshughulika na chanzo tu. Hapa kwenye chanzo haya ambayo nimekufundisha, tunajifunza nini?
Na yako mambo mengi ya kujifunza, lakini kwa sababu ya muda nitakushirikisha jambo moja tu katika maeneo makuu mawili. Nalo ni hili, maana yake kitu ambacho tunatakiwa tujifunze ni kwamba neno la Mungu ni sheria ya mafanikio ya muamini. Ya neno la Mungu ndiyo sheria mama ya mafanikio yako. Ina maana mafanikio yako yote yapo katika neno la Mungu. Sawa sawa. Kwa hiyo neno la Mungu ndiyo sheria ya mafanikio ya muamini. Sasa sheria gani? Hapa tunaona mafanikio ya aina, nataja nimeweka makundi mawili. Kundi la kwanza, mafanikio ya kiroho. Kundi la kwanza, mafanikio ya kiroho. Kwamba neno la Mungu ni sheria ya mafanikio ya muamini kiroho. Mafanikio gani haya kiroho? Kitu gani hapo tukiangalia? Maana yake ni nini? Hakuna muamini anayeweza kushinda dhambi pasipo kuitii sheria ya neno la Mungu. Tuko sawa sawa? Yaani hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kushinda dhambi. Na unajua ukishinda dhambi umefanikiwa kiroho. Sawa sawa? Hakuna muamini anayeweza kushinda majaribu, hakuna muamini anayeweza kushinda vishawishi, hakuna muamini anayeweza kushinda yale mambo yanayopingana na mambo ya rohoni isipokuwa katika sheria ya neno la Mungu. Sawa sawa. Ukisoma Zaburi 119 ule mstari wa 11 anasemaje? Anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Sawa sawa. Kwa hiyo tuna maana kwamba ndani ukiliweka neno la Mungu ndani yako na ukatembea katika neno la Mungu na ukalitendea kazi neno la Mungu, hapo ndipo unaweza ukashinda dhambi. Nje ya hapo huwezi. Halo? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Wangapi wananielewa? Asante sana. Nataka unielewe vizuri. Na ndiyo maana upinzani mkubwa sana wa shetani kwa waamini ni kwenye kusoma Biblia. Kwa sababu shetani anajua ya kwamba muamini akilishika neno, akalitendea kazi neno, akatembea katika neno, hawezi kumweza. Tuko sawa sawa? Sisi tunakumbuka habari za Yesu, akamwambia imeandikwa ujirushe. Na Yesu akasema naye imeandikwa. Alishindwa kwa neno tu, imeandikwa, imeandikwa. Lakini Yesu akisema, unajua pale nilipozaliwa mama yangu Mariamu aliniambia hivi. Unadhani shetani angeshtuka? Kilichomshtua aliposema imeandikwa, naye akasema nini? Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Akagopa, akashindwa. Biblia inasema akakimbia, akatoka. Kwa maana yake ni kwamba huwezi kushinda dhambi pasipo neno la Mungu. Mwambie jirani yako, huwezi kushinda dhambi pasipo neno la Mungu. Kwa hiyo tunaona kitu hicho. Lakini jambo la pili, hakuna muamini anayeweza kufanikiwa katika huduma zozote zinazomhusu Mungu pasipo kuzingatia sheria ya neno la Mungu. Yaani huwezi ukafanya huduma yoyote, huwezi kufanya shughuli huduma yoyote kwa viwango katika hali njema. Unapenda kumwimbia Mungu, fuatilia sheria ya neno la Mungu. Unataka kuwa mhubiri wa Injili, ni kwenye sheria ya neno la Mungu. Unataka chochote unachotaka kukifanya, lazima fuatilia neno la Mungu linasema nini. Likikwambia omba, maana yake omba. Kinyume cha maombi hufanikiwi. Haleluya. Kwa maana yake sheria iliyopo katika neno la Mungu ndiyo kigezo pekee, ndiyo kitu pekee kinachokuwezesha ushinde na uweze kufanya huduma katika nguvu zote. Kama ni kumwimbia Mungu katika nguvu zote, kama ni kuhubiri katika nguvu zote. Haleluya. Kama ni kuwa mwalimu na kufundisha katika nguvu zote. Katika yote unataka kuyafanya, ni lazima sheria ya neno la Mungu isimame.
Unataka kuwa mchungaji kama mimi? Ni kwenye neno la Mungu. Bila neno la Mungu huwezi kuongoza watu. Ni pasua kichwa, utakimbia siku mbili tu. Na wengi wamejaribu wakakimbia. Kichwa kikawaka moto wakakimbia. Jambo la tatu, hakuna mwamini anayeweza kushinda vita vya kiroho pasipo kuzingatia sheria ya neno la Mungu. Yaani hakuna, huwezi kwa namna yoyote ukashinda vita vya kiroho. Tunapambana na shetani kila siku, lakini hakuna mwamini unayeweza ukashinda vita vya kiroho pasipo kuzingatia sheria ya neno la Mungu. Unapita katika majaribu, zingatia sheria ya neno la Mungu. Unapita katika mambo magumu, zingatia sheria ya neno la Mungu, utapita. Tuko sawa sawa? Ukiliacha neno la Mungu pembeni, huwezi. Ukisoma Ufunuo 12:11 anasemaje? Ufunuo 12:11 anasema hivi: nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Sasa neno la ushuhuda wao ni nini? Napatikana kwenye neno la Mungu. Amina wapendwa. Huwezi, mwambie jirani yako, huwezi kushinda ukiacha neno la Mungu. Watu wa Mungu tunapata shida sana nyakati za leo. Tunapigwa kweli kweli na shetani kwa sababu anatupinga tusisome neno la Mungu. Ukitaka kujua kusoma neno la Mungu ni kazi, hebu kaa uangalie TV, unaweza ukakaa hata masaa 4 unaangalia. Au chukua gazeti anza kusoma, unaweza ukasoma mpaka ukageuza. Chukua sasa Biblia, panga tusome mistari miwili tu kwa siku, uone kama utaweza. Ni shughuli. Shetani hataki watu wasome. Anajua watu wakisoma watashinda. Sasa wewe mwambie shetani, rudi nyuma yangu, naitaka sheria ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake shika neno la Mungu. Yaani ukitaka ufanikiwe, shika neno la Mungu, ulitendee kazi neno la Mungu, ndipo utayaona mafanikio yako ya kiroho. Kwanza lishike neno la Mungu, pili litendee nini? Kazi neno la Mungu, ndipo utaona mafanikio yako ya kiroho. Yakobo 1:22 anasema hivi, Yakobo 1:22 anasema, lakini iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Iweni watendaji wa nini? Basi ushindi wetu ni kwenye kutendea kazi neno la Mungu. Neno la Mungu likisema pita hapa, pita hapo. Haleluya. Bwana Yesu, wangapi wananisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende mafanikio ya kimwili na kimaendeleo, nimalizie hapo. Na kamda kangu ndo kamenikatikia hapo. Mafanikio, neno la Mungu ni sheria ya mafanikio ya muamini kimwili na kimaendeleo. Kimwili na kimaendeleo. Mafanikio ya kimwili na kimaendeleo. Kwa nini? Hakuna mafanikio yoyote halali. Mnanisikia vizuri eh? Nimetumia neno gani? Halali. Sio mafanikio tu. Hakuna mafanikio yoyote halali ya kimwili au kimaendeleo pasipo neno husika la Mungu. Sasa unaposoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28, mara nyingi tunasoma sana ili andiko, lakini huwa hatuelewi ile ni sheria. Ni sehemu mojawapo Mungu anaambia wana wa Israeli juu habari namna gani wanaweza wakafanikiwa. Lakini watu huwa wanaanzia ule mstari wa 3, mstari wa 2, wa 3 na kuendelea, lakini huwa wanaacha ule mstari wa kwanza ambako ndio kwenye sheria mama. Nasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Kwamba kumbe kuna kusikiliza sauti ya nini, na kuna kutunza hivi sawa sawa, na kuna kufanya yaliyopo wapi humu. Sasa ndipo ukifanya haya ndio matokeo yake Tunapata kwenye mstari wa pili, wa tatu na kuendelea. Sasa huwa tunaanza utabarikiwa mjini, utabarikiwa shamba. Huwa hatuelewi msingi wa sheria upo kwenye neno. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo mstari unasema na baraka hizi zote zitakujia pale utakaposikia sauti ya Bwana Mungu, pale ambapo utakapolitendea kazi neno. Ndipo nasema baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Alo? Kwa maana yake ziko baraka za Bwana. Lakini mwisho nimesema hivi, ustawi wa maisha ya muamini unatokana na neno la Mungu. Ukiona mtu anastawi, ananawiri vizuri au anastawi, ni kwenye neno la Mungu. Simama pale ulipo. Huu ni msingi tu wa somo hili. Nimekwambia ni kipindi kirefu tutakuwa tukitembea hapa na hapo. Leo ndio nimeanza tu katika kipengele kale ka kwanza, mwanzo wake tu tumeangalia hayo ambayo tuliweza kuiangalia, lakini kitu cha msingi nimetaka uelewe kwanza sheria ni nini, lakini pia nimetaka uelewe chanzo chake ni nini, nimetaka uelewe sababu za Mungu kuleta sheria, lakini nimetaka uelewe pia sisi kama sisi tunajifunza nini. Hatupo kipindi cha sheria kama ambavyo ilivyokuwa kule. Sasa hivi tupo kwenye kipindi cha neema, sawa sawa, kama ambavyo tutakapojifunza tutakapoingia kipindi kinachofuata. Hatupo kwenye kile kipindi, lakini tunacho kitu cha kujifunza. Sababu kujifunza ni zile sababu za msingi za Mungu kutoa zile sheria. Hakutoa tu ili kwamba watu waharibu haribu, hapana, alikuwa na makusudi maalum. Sawa sawa. Kwetu sisi tunafaidika nini? Basi hilo ni jambo la kujifunza sana. Basi naomba ufumbe macho yako pale ulipo kuitimiliza Torati. Tuko sawa sawa? Manake amekuja kuitimiza sheria ili sheria ipate kutekelezeka. Mungu awabariki wale mliokuwepo kwenye darasa la wanafunzi mahali hapa, kitu hiki kimezungumzwa siku ya leo. Kwa hiyo Yesu alikuja kuikamilisha, kuifanya sheria ipate kutekelezeka zaidi, au kukazia sheria zaidi. Ukisikia, ukiona mahali pengine nasema imeandikwa msizini, lakini nasema amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye, manake ameikazia ile nini? Sheria. Sawa sawa. Kwa unaona Yesu alizaliwa wakati wa kipindi cha sheria. Mwisho tunaona hadi wanafunzi walipokusanyika kusubiri ahadi ya Roho Mtakatifu, bado ilikuwa ni kipindi cha nini? Cha sheria. Na hiyo kitabu cha Matendo sura ya kwanza ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 26. Hapo ndio mwisho wa kipindi cha sheria. Hapo nimekuletea muhtasari wa kipindi cha sheria kikoje. Tutakapokuwa tukiizama sasa, sitamwacha mtu bila shaka. Amina. Utakuwa umeshapata ufahamu kipindi hiki kinahusika kipindi gani. Hebu twende mbele zaidi, tuangalie sababu za Mungu kutoa hiyo sheria. Je, kwa nini Mungu alitoa hiyo sheria? Kwa nini Mungu aliruhusu hiyo sheria iwepo au hiyo torati iwepo? Kwa nini Mungu aliruhusu? Niliwaambia wale watu asubuhi, kila ambacho kinafanywa na Mungu kinafanywa kwa makusudi. Sawa sawa. Mungu hafanyi vitu kwa kushtukiza, wala Mungu hafanyi vitu pasipo kujua anafanya nini. Kwa hiyo Mungu ana sababu. Sasa ziko sababu kuu, makundi makuu mawili ya sababu. Kuna sehemu ya kwanza tunasema sababu kuu. Sababu kuu iliyomfanya Mungu kutoa sheria kwa wana wa Israeli ni nini? Sababu kuu ni hii hapa. Tumesema kutimiza agano alilolifanya na mababa wa imani la kuendeleza kizazi kitakatifu kitakacholibeba jina lake. Amina wapendwa. Utakumbuka Mungu alipomuumba mwanadamu, alitaka mwanadamu alibebe jina lake, likashindikana. Tuko sawa sawa? Akaja akawaangamiza. Wakati wa Nuhu akaanzisha kizazi tena, lakini bado kizazi haikwenda sawa sawa. Akaja akaanzisha utaratibu mwingine kupitia kwa baba Ibrahimu. Ndio hawa wanaitwa mababa wa nini?
Wa imani. Sawa sawa. Lengo halisi la mababa wa imani ili Mungu aendeleze kizazi kitakatifu kitakacholibeba jina lake. Mpaka sasa huo ndio mpango wa Mungu katika maisha yako. Mungu anakutaka wewe uwe kizazi kitakatifu kinachoweza kulibeba jina lake katikati ya mataifa. Huo ndio mpango wa Mungu. Na huo ndio ulikuwa mpango wa Mungu wakati ule kwa ajili ya kipindi cha sheria. Sasa ukisoma sura ya 19, kumbuka kwamba hii sura ya 19 ndio sura ambayo tunaanzia kipindi cha sheria. Sasa Mungu anamueleza Musa kwa awaambie wana wa Israeli, maana sheria zitakazokuja maana yake ni nini na Mungu anataka wafanye nini. Sawa sawa. Kutoka 19 ule mstari wa 6, Mungu anasema hivi: nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Kwa hiyo Mungu anamwagiza Musa aende akawaambie wana wa Israeli kwamba mpango wake yeye ni kuwa na ufalme wa makuhani, lakini pia kuwa na taifa takatifu. Sawa sawa. Taifa litakalobeba jina lake. Kumbuka maneno haya pia Petro anayarudia. Tuko sawa sawa? Anasema sisi ni uzao nini? Vile vile ni kama anakirudia kitu kile kile, maana yake kimehama kutoka kule kimekuja sisi. Mwambie jirani yako, wewe ni uzao mteule. Wewe ni uzao wa kifalme. Wewe ni uzao wa kikuhani. Wewe ni taifa takatifu. Kwa mpango wa Mungu ni kuwa na taifa takatifu. Sawa sawa. Na aliweka sheria ili lipatikane taifa takatifu, ili wakifuata sheria hawatatoka nje, watatembea katika utakatifu. Watatembea kwa namna ambavyo Mungu anataka watembee. Hiyo ndio sababu kuu. Sasa tuangalie sababu zingine. Ziko sababu zingine kama nne hivi. Sababu ya kwanza katika sababu zingine ni hii hapa, kwamba sheria zilikusudiwa kuwaongoza Israeli kwenye kuishi maisha matakatifu kwa vitendo. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo Mungu alitoa sheria kwa wana wa Israeli ili sheria hizo ziwaongoze wanapotaka kuishi maisha matakatifu, sheria ziwaongoze kwenye utakatifu, kwenye maisha matakatifu. Sawa sawa, kwenye maisha matakatifu. Ukasoma sura 20 ule mstari wa 5 kwa wakati wako, ukasoma mwandishi wa Zaburi pia anaandika kwenye Zaburi sura ile ya kwanza ule mstari wa 2 mpaka ule mstari wa 3. Sawa sawa. Ukisoma ule mstari mpaka ule mstari wa 3, anasema ukisoma anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio nini? Wasio haki. Lakini pale chini anasema na sheria yake yeye huitafakari. Maana yake anatembea katika sheria. Tuko sawa sawa. Hiyo sheria na neno analitafakari muda wote. Anapotafakari maana yake ataishi maisha matakatifu. Lakini jambo la pili, sheria zilikusudiwa kuwaongoza Israeli katika kumjua na kumheshimu Mungu wao. Kwamba sheria aliziweka Mungu ili kuwasaidia kuwaongoza Waisraeli. Kumbuka watu hawa wametoka Misri kwenye miungu mbalimbali. Sawa sawa. Kuna miungu ya Wamisri ilikuwa ikiwakiabudu kule, na sasa Mungu anawatengenezea sheria, zile sheria ziwasaidie kumjua Mungu. Ndio maana anapoanza kwenye sura ile 20 ule mstari wa 2 mpaka ule mstari wa 3, anataka wamjue kwamba yeye ni Mungu peke yake, tena ni Mungu mwenye wivu, na wanapaswa wamwabudu yeye peke yake. Sawa sawa. Kwa hiyo anataka wana wa Israeli wamjue Mungu wa kweli. Kwa ile sheria wanataka wamjue Mungu wa kweli. Unaposoma kwenye Isaya sura ile ya kwanza ule mstari wa 3, unaona Mungu anasema ya kwamba wana wa Israeli hawamjui Bwana wao. Sawa sawa. Maana yake kwamba lengo halisi la Mungu alitaka Aliweka sheria ili watu wamjue Mungu wao. Na ndivyo ilivyo, Bwana ameliweka neno lake ili kupitia katika neno tumjue Mungu wa kweli. Unaposoma neno la Mungu utamjua Mungu wako. Unaposoma neno la Mungu utatofautisha miungu mingine na Mungu huyu unayemwabudu. Lakini kama hautasoma, kama hautakuwa msomaji wa neno, kama hautakuwa mwenye kufuata neno, maana yake ni rahisi kupotoshwa. Na ndio maana kanisa la sasa rahisi watu wanapotoshwa. Usipotoshwe kwenye miujiza, usipotoshwe kwa namna yoyote, mjue Bwana Mungu wako. Mwambie jirani yako, mjue Bwana Mungu wako. Mwambie mjue Bwana Mungu wako. Kwa sheria imewekwa ili umjue Mungu. Na ndio maana aliweka kule ili wale wamjue Mungu. Tuko sawa sawa? Lakini si sheria zilikusudiwa kuwasaidia kukuza mahusiano baina yao. Kumbuka hawa watu walikuwa ni wengi. Halo? Yaani kumbuka, hebu nikuulize swali. Hivi unafikiri, nikupe tu shida, nikupe tu jambo dogo tu jaribu kulifikiria. Hivi unadhani kusingekuwa na sheria katika nchi yetu, alafu kusingekuwa na polisi katika nchi yetu, kingetokea nini? Kingetokea nini? Si ilikuwa watu wanauana nje nje tu, hamna, yani ndivyo ilivyo. Kwa sheria huwa zinawekwa kwa kusudi la kusaidia kukuza mahusiano. Sawa sawa. Kwa hiyo sheria ziko pale ili kukuza mahusiano. Tukilishika neno la Mungu tunakuza mahusiano, tunajenga mwili wa Kristo, tunashikamana pamoja, tunatembea pamoja kwa sababu ya sheria ya Bwana, kwa sababu ya neno la Bwana. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Unaposoma mfano Kutoka 20:12 mpaka 17 inaeleza juu habari ya mahusiano. Ukisoma mpaka pale chini, usiue, usitamani mke wa jirani yako, maana mambo yote yale ukiyafanya, maana yake lazima mtakorofishana. Hivi ngoja nikwambie, hivi ukitamani mke wa jirani yako, mtakuwa na urafiki wa jirani yako tena? Haiwezekani, si ndio? Kwa hiyo maana yake sheria ziko pale ili kujenga mahusiano watu wenyewe kwa wenyewe. Tukilifuata sheria ya Bwana hatutakuwa na shida ya kuweza hata kanisa uendeshaji unakuwa usumbui. Jambo la mwisho, la nne na la mwisho, sheria zilikusudiwa kuwafanya wana wa Israeli kustawi kiroho, kimwili na kiuchumi. Kwa tunaona hizi sheria Mungu alizitoa kwa ajili ya kuwawezesha hawa wana wa Israeli waweze kustawi, wawe bora, wawe bora kimwili, afya zao ziwe bora, kiroho chao kiwe bora, kiuchumi chao kiwe bora. Ndio maana anaweka mpaka sheria ya kufanya kazi. Siku 7 mtu afanye kazi kwa bidii, siku 6 afanye kazi kwa bidii, siku ya 7 apumzike. Tuko sawa sawa? Maana hizo ni sheria ambazo zinaweka utaratibu wa watu wafanye kazi. Mpaka mahali pengine anasema asiyefanya kazi na asifanye nini? Asile. Maana yake mtu akifanya kazi kwa bidii atakuwa vizuri kiuchumi. Tuko sawa sawa? Kwa sheria ziliwekwa pale ili watu waweze kustawi. Na ndicho anachomwambia Yoshua, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari usiku na mchana yaliyoandikwa humo. Pale chini anasema ndipo utakapostawi, ndipo utakapofanikiwa.
Amina.
Tuko sawa sawa? Kwa mafanikio yetu, baraka zetu zinatokana na kwenye neno la Mungu. Tuko sawa sawa, eh? Bwana Yesu atusaidie. Haya, twende tuangalie kitu kingine. Bado tuko kwenye chanzo. Tumesema leo tunazungumza tuna chanzo tu. Napokuja nyingine utakuwa sasa unaelewa. Namba D, mgawanyo wa sheria ya amri 10. Hizi sheria zipo katika migawanyo mikuu mitatu. Sheria zipo katika migawanyo mikuu mitatu. Ziko katika migawanyo mikuu mitatu. Sheria za kwanza Inaitwa sheria za maadili mema. Tutakuja kuangalia kwa baadaye. Inaitwa sheria za maadili mema. Ukisoma sura ya 20 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 17 unakuta habari ya sheria za maadili mema, sheria zinazohusu masuala ukimwabudu, ukimpenda Mungu wako ukamwabudu, pia mahusiano mazuri, unakuwa na maadili mema. Nimesema zikishughulika na amri za 10 kwa ajili ya maisha matakatifu. Sawa sawa. Kwa ni sheria zinazohusisha watu kuishi maisha matakatifu, kuwa na maadili mema, sura 20 1 mpaka 17. Kundi la pili ni sheria ya mambo ya jamii. Sheria ya mambo ya jamii. Ukisoma sura ya 21 ule mstari wa kwanza mpaka sura ya 23 ule mstari wa 33 unazungumza habari ya sheria ya mambo ya jamii zikishughulika na mahusiano mema katika jamii ya wana wa Israeli. Tuko sawa sawa? Jamii ya wana wa Israeli. Ukisoma sura ya 20 inagusa juu habari ya mahusiano ya jamii, lakini unapoenda kwenye sura ya 21 mpaka sura ya 23 inazama kwa undani zaidi. Sawa sawa? Kwamba namna gani mahusiano kati ya jamaa na waaminio kadha wa kadha. Tukienda kwenye kundi la tatu, inaitwa sheria ya taratibu za ibada. Sheria za taratibu za ibada hizi tunaziona kwenye sura ya 24 ule mstari wa 12 mpaka sura ya 31 ule mstari wa 18. Tunaona sheria ya taratibu za ibada, kwamba hapa sasa Mungu anatoa taratibu, anasema ikishughulika na muundo na taratibu za Waisraeli za kumwabudu Mungu, ikiwa ni pamoja na mfumo wa utoaji wa sadaka au dhabihu. Sawa sawa. Kwa tunaona hizi ni sheria ambazo zinashughulika na swala zima za taratibu. Ukitaka ujifunze namna gani ya kumwabudu Mungu, soma kuanzia Kutoka 24 mpaka ule Kutoka 31 ule mstari wa 18, unajua habari ya kumfanyia Mungu ibada pamoja na kumtolea Mungu sadaka na matoleo na nini, vyote vipo. Hizo ndio makundi makuu matatu ya sheria. Muda unanikikatikia, tukaangalie mambo ya kujifunza kupitia chanzo cha kipindi cha sheria. Tunajifunza nini kupitia hapa kwenye chanzo hiki leo? Maana leo tumeshughulika na chanzo tu. Hapa kwenye chanzo haya ambayo nimekufundisha, tunajifunza nini? Na yako mambo mengi ya kujifunza, lakini kwa sababu ya muda nitakushirikisha jambo moja tu katika maeneo makuu mawili. Nalo ni hili. Maana yake kitu ambacho tunatakiwa tujifunze ni kwamba neno la Mungu ni sheria ya mafanikio ya muamini. Yaani neno la Mungu ndiyo sheria mama ya mafanikio yako. Ina maana mafanikio yako yote yapo katika neno la Mungu. Sawa sawa. Kwa hiyo neno la Mungu ndiyo sheria ya mafanikio ya muamini. Sasa sheria gani? Hapa tunaona mafanikio ya aina, nataja nimeweka makundi mawili. Kundi la kwanza, mafanikio ya kiroho. Kundi la kwanza, mafanikio ya kiroho, kwamba neno la Mungu ni sheria ya mafanikio ya muamini kiroho. Mafanikio gani haya kiroho? Kitu gani hapo tukiangalia? Maana yake ni nini? Hakuna muamini anayeweza kushinda dhambi pasipo kuitii sheria ya neno la Mungu. Tuko sawa sawa? Yaani hakuna mwanadamu yoyote anayeweza kushinda dhambi. Na unajua ukishinda dhambi umefanikiwa kiroho. Sawa sawa? Hakuna muamini anayeweza kushinda majaribu, hakuna muamini anaweza kushinda vishawishi, hakuna muamini anaweza kushinda yale mambo yanayopingana na mambo ya rohoni isipokuwa katika sheria ya neno la Mungu. Sawa sawa. Ukisoma Zaburi 119 ule mstari wa 11 anasemaje? Anasema, moyoni mwangu nimeliweka Neno lako nisije nikakutenda dhambi. Sawa sawa. Kwa hiyo tuna maana kwamba ndani ukiliweka neno la Mungu ndani yako na ukatembea katika neno la Mungu na ukalitendea kazi neno la Mungu, hapo ndipo unaweza ukashinda dhambi. Nje ya hapo huwezi. Halo? Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Wangapi wananielewa? Asante sana. Nataka unielewe vizuri. Na ndiyo maana upinzani mkubwa sana wa shetani kwa waamini ni kwenye kusoma Biblia. Kwa sababu shetani anajua ya kwamba muamini akilishika neno, akalitendea kazi neno, akatembea katika neno, hawezi kumweza. Tuko sawa sawa? Sisi tunakumbuka habari za Yesu, akamwambia imeandikwa ujirushe. Na Yesu akasema naye imeandikwa. Alishindwa kwa neno tu, imeandikwa, imeandikwa. Lakini Yesu akisema, unajua pale nilipozaliwa mama yangu Mariamu aliniambia hivi. Unadhani shetani angeshtuka? Kilichomshtua aliposema imeandikwa, naye akasema nini? Imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Akagopa, akashindwa. Biblia inasema akakimbia, akatoka. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huwezi kushinda dhambi pasipo neno la Mungu. Mwambie jirani yako, huwezi kushinda dhambi pasipo neno la Mungu. Kwa hiyo tunaona kitu hicho. Lakini jambo la pili, hakuna muamini anayeweza kufanikiwa katika huduma zozote zinazomhusu Mungu pasipo kuzingatia sheria ya neno la Mungu. Yaani huwezi ukafanya huduma yoyote, huwezi kufanya shughuli huduma yoyote kwa viwango katika hali njema. Unapenda kumwimbia Mungu, fuatilia sheria ya neno la Mungu. Unataka kuwa mhubiri wa Injili, ni kwenye sheria ya neno la Mungu. Unataka chochote unachotaka kukifanya, lazima fuatilia neno la Mungu linasema nini. Likikwambia omba, maana yake omba. Kinyume cha maombi hufanikiwi. Haleluya. Kwa hiyo maana yake sheria iliyopo katika neno la Mungu ndiyo kigezo pekee, ndiyo kitu pekee kinachokuwezesha ushinde na uweze kufanya huduma katika nguvu zote. Kama ni kumwimbia Mungu katika nguvu zote, kama ni kuhubiri katika nguvu zote. Haleluya. Kama ni kuwa mwalimu na kufundisha katika nguvu zote, katika yote unataka kuyafanya, ni lazima sheria ya neno la Mungu isimame. Unataka kuwa mchungaji kama mimi, ni kwenye neno la Mungu. Bila neno la Mungu huwezi kuongoza watu. Ni pasua kichwa, utakimbia siku mbili tu. Na wengi wamejaribu wakakimbia. Kichwa kikawaka moto wakakimbia. Jambo la tatu, hakuna mwamini anayeweza kushinda vita vya kiroho pasipo kuzingatia sheria ya neno la Mungu. Yaani hakuna, huwezi kwa namna yoyote ukashinda vita vya kiroho. Tunapambana na shetani kila siku, lakini hakuna mwamini unayeweza ukashinda vita vya kiroho pasipo kuzingatia sheria ya neno la Mungu. Unapita katika majaribu, zingatia sheria ya neno la Mungu. Unapita katika mambo magumu, zingatia sheria ya neno la Mungu, utapita. Tuko sawa sawa? Ukiliacha neno la Mungu pembeni, huwezi. Ukisoma Ufunuo 12:11 anasemaje? Ufunuo 12:11 anasema hivi, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Sasa neno la ushuhuda wao ni nini? Napatikana kwenye neno la Mungu. Amina wapendwa. Huwezi, mwambie jirani yako, huwezi kushinda ukiacha neno la Mungu. Watu wa Mungu tunapata shida sana nyakati za leo. Tunapigwa kweli kweli na shetani kwa sababu anatupinga tusisome neno la Mungu. Ukitaka kujua kusoma neno la Mungu ni kazi, hebu kaa uangalie TV. Unaweza ukakaa hata masaa 4 unaangalia.
Au chukua gazeti anza kusoma. Unaweza ukasoma mpaka ukageuza. Chukua sasa Biblia, panga tusome mistari miwili tu kwa siku, uone kama utaweza. Ni shughuli. Shetani hataki watu wasome. Anajua watu wakisoma watashinda. Sasa wewe mwambie shetani, rudi nyuma yangu, naitaka sheria ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake shika neno la Mungu. Yaani ukitaka ufanikiwe, shika neno la Mungu, ulitendee kazi neno la Mungu, ndipo utayaona mafanikio yako ya kiroho. Kwanza lishike neno la Mungu, pili litendee nini? Kazi neno la Mungu, ndipo utaona mafanikio yako ya kiroho. Yakobo 1:22 anasema hivi, Yakobo 1:22 anasema, lakini iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Iweni watendaji wa nini? Basi ushindi wetu ni kwenye kutendea kazi neno la Mungu. Neno la Mungu likisema pita hapa, pita hapo. Haleluya. Bwana Yesu, wangapi wananisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, twende mafanikio ya kimwili na kimaendeleo, nimalizie hapo. Na kamda kangu ndoka amenikatikia hapo. Mafanikio, neno la Mungu ni sheria ya mafanikio ya muamini kimwili na kimaendeleo. Kimwili na kimaendeleo. Mafanikio ya kimwili na kimaendeleo. Kwa nini? Hakuna mafanikio yoyote halali. Unanisikia vizuri eh? Nimetumia neno gani? Halali. Sio mafanikio tu. Hakuna mafanikio yoyote halali ya kimwili au kimaendeleo pasipo neno husika la Mungu. Sasa unaposoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28, mara nyingi tunasoma sana ile andiko, lakini huwa hatuelewi ile ni sheria. Ni sehemu mojawapo Mungu anaambia wana wa Israeli juu habari namna gani wanaweza wakafanikiwa. Lakini watu huwa wanaanzia ule mstari wa tatu, mstari wa pili, wa tatu na kuendelea, lakini huwa wanaacha ule mstari wa kwanza ambako ndio kwenye sheria mama. Nasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza na kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Kwamba kumbe kuna kusikiliza sauti ya nini, na kuna kutunza hivi sawa sawa, na kuna kufanya yaliyopo wapi humu. Sasa ndipo ukifanya hayo ndio matokeo yake unayapata kwenye mstari wa pili, wa tatu na kuendelea. Sasa huwa tunaanza utabarikiwa mjini, utabarikiwa shamba. Huwa hatuelewi msingi wa sheria upo kwenye neno. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo mstari unasema na baraka hizi zote zitakujia pale utakaposikia sauti ya Bwana Mungu, pale ambapo utakapolitendea kazi neno. Ndipo nasema baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Halo? Kwa maana yake ziko baraka za Bwana. Lakini mwisho nimesema hivi, ustawi wa maisha ya muamini unatokana na neno la Mungu. Ukiona mtu anastawi, ananawiri vizuri au anastawi, ni kwenye neno la Mungu. Simama pale ulipo. Huu ni msingi tu wa somo hili. Nimekwambia ni kipindi kirefu tutakuwa tukitembea hapa na hapo. Leo ndio nimeanza tu kwenye kipengele kale ka kwanza, mwanzo wake tu tumeangalia hayo ambayo tuliweza kuiangalia, lakini kitu cha msingi nimetaka uelewe kwanza sheria ni nini, lakini pia nimetaka uelewe chanzo chake ni nini, nimetaka uelewe sababu za Mungu kuleta sheria, lakini nimetaka uelewe pia sisi kama sisi tunajifunza, hatupo kwenye kile kipindi, lakini tunacho kitu cha kujifunza. Sababu kujifunza ni zile sababu za msingi za Mungu kutoa zile sheria. Hakutoa tu ili kwamba watu waharibu haribu, hapana, alikuwa na makusudi maalum. Sawa sawa. Kwetu sisi tunafaidika nini? Basi hilo ni jambo la kujifunza sana.